Yohana, mzee wa vicharuo sako, vipi? Mbona leo umekaa kinyonge sana, kama vile mtu aliyefiwa au aliyekataliwa au we mjane ai, au umefiwa?
Pilato, kuna binti mmoja nampenda sana, ila yeye hanipendi. Najitahidi nampelekea zawadi, najitolea nampa pesa, ila hajali kuhusu mimi kabisa.
Mwezi wa Toba, mwezi wa Toba.
Ah, kumbe unasumbuliwa na homa mapenzi malavidavi. Hey, sasa yaani ulivyokaa kinyonge kama mtu aliyepolwa shamba hivi.
Pilato, naongea serious.
Na mimi nacheka serious. Exactly. Yohana, sasa kwa nini uteseke? Kwa nini uhangaike? Kwa nini ujipe mashoshoshosho eh? Wakati mtaalamu wa mahaba, mtaalamu wa kuchikuchi otahe, gwiji wa magwiji eh, bokoboko juu ya bokoboko, shoga yangu yupo eh, yupo. Alafu sasa yaani ukikutana na hicho chuma ni chuma chukuli moto moto juu ya moto. Anaitwa Mashundu the boy. Yaani ile ndo tiba ya mahaba, ile ndo tiba ya mapenzi eh? Sio kujifanya mlokole tu, unajifanya kwamba kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu utapotea ndugu yangu.
Habari yako ndugu?
Mbona nisamia habari yako ni wakati sisi wote ni mwili mmoja na ni dini moja.
Samahani shehe wangu, nimekuona kama umelewa, nikaona si vyema kutumia salamu ya kidini. Bila shaka unajua shehe wangu, mtu kimsalimia katika imani asipokujibu ni dhambi. Samahani, nilikuwa namuulizia mama yako, nimemkuta?
Mama yangu haujamkuta, hayupo, ametoka soka asubuhi, njaa imempiga hapa, kaenda huko, sijui alipoenda.
Sawa, akija mwambie kuwa Sheikh Ramadhani alikuja, nina shida naye, mwambie nitafute, maana na jambo la msingi sana.
Basi sawa, hamna shida. Vasco Daga, esi Vasco tena, yaani Ramadhani hivi, ngoja samahani. Au wewe ni baba yangu eh? Maana yenyewe mnapenda mamshangazi kama mama yangu, hana mme huyu, hana baba tofauti, eti tofauti, hana baba kikasiria. Alafu Sheikh Ramadhani nisaidie jeo basi hapo niende nika.
Unamaanisha anaweza kunisaidia?
Sio anaweza. We mtoto mdogo unauliza anaweza? Lile linaweza. Yaani yeye akifanya tu oya, hadi mapenzi yenyewe yanamuogopa, mapenzi yenyewe yanamrespect, saluti eh? Au unataka uendelee kulialia kama mtoto aliyenyimwa? Vipi eh?
Pilato, mimi sitaki kulazimisha mapenzi.
Hakuna kulazimisha, tunashawishi kidogo kitaalamu. Sijui umenipatako hapo eh? Yaani ukija kwa Mashundu the boy unapata, au wewe unataka kwamba umalize vyakiba vyako vyote vya M-Pesa hadi Songesha ikudai, hadi mitandao ikudai na kuuliza Yohana eh?
Sasa nifanye nini?
Njoo kwenye ofisi ya Mashundu, hapo ndo ofisi ya Malavidavi, ofisi ya mapenzi. Hadi Sharukani ashafika hapo, nikupe za taarifa. Yaani yeye kama nilivyokuambia mwanzo, akifanya tu oya. Sasa chagua moja, uko tayari kuumia au uje kwa gwiji wa magwiji Mashundu Shundundundu the boy.
akutibu tiba yako. Usihangaishe ubongo, usikukuluke. Yaani ukija pale utasikia tu gogelea na msumari.
Sawa, nitajaribu kufikiria.
Usifikirie sana, mapenzi hayafikiriwi. Baadaye utakuja kuanza kujilaumu. Pilato, Pilato, nisaidie, nipeleke kwa mashundu. Muda huo tushauza chombo, yani piskali tushakula ubwabwa. Time is makangability.
Shehe wangu, wewe inaonekana una laana wewe. Mimi kwa muonekano wangu mimi naweza nikatoka na mama yako? Yaani mimi uniite babako? Shehe wangu, Mwenyezi Mungu akusamehe sana. Yaani mimi niwe babako?
Salama, karibu. Ulikuwa unaniulizia? Mimi nimehamia hapa siku hizi.
Hapana. Nilikuwa sikuulizii wewe.
Wewe, hivi nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi? Sikupendi.
Mary, hivi ni kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Ni mara ngapi nikwambie kwamba mimi nakupenda Mary? Mara ngapi nikuelezee hisia zangu Mary? Au unataka nifanye nini ili ujue kama mimi nakupenda? Mary, hakika mimi siwezi kuishi. Siwezi kuishi bila wewe. Kwa damu na maji ya shubiri Mary. Nahitaji kuishi na wewe. Nahitaji uwe mama wa watoto wangu Mary. Nakupenda kweli. Sihitaji kucheza na hisia zako tu.
Wewe, hivi nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi? Sikupendi, sikuhitaji. Naomba uniache.
Mary, tafadhali hebu niruhusu nikupende. Niruhusu nikufanye uwe malkia wa moyo wangu. Usinizuie kama hivyo Mary. Nakupenda. Na si hivyo tu Mary. Mimi nitakupenda kuliko hata Adamu alivyompenda Hawa katika bustani ya Eden. Karibu kwenye moyo wangu Mary. Naogopa sana kukupoteza kwenye moyo wangu. Ni kama jinsi ambavyo mimi na wewe tuogopapo kifo. Naogopa kukupoteza. Sihitaji kukupoteza Mary. Tafadhali pokea upendo wangu tu.
Sikupendi, sikuhitaji. Lione kwanza sura kama mwanamke. Toka. Toka kwangu.
Chu, yaani wewe ndugu yangu mpaka sasa hivi bado unateswa na mapenzi, unaumizwa na mapenzi. Chu, ikanagana yo baba.
Mwezi wa Toba, mwezi wa Toba, mwezi wa Toba, mwezi wa Toba.
Mtaalamu, dawa zako nilioga na wanaume napata, lakini kuna mmoja tu anayenisumbua, nampenda kweli.
Sawa, lakini hadi utimize ahadi yako ya sadaka, hata huyo atakuwa chini yako.
Tatizo lako shoga yangu, umezidi ufupi. Samahani.
Wacha. Unaweza ukaenda.
Karibu tena.
Karibu sana.
Mganga, nimekuja hapa, nahitaji unisaidie jambo moja. Yule mdogo wangu yule, sitaki aolewe. Nataka abaki pale pale nyumbani.
Hapo acha. Sawa, lakini bila shaka unatambua masharti yetu waganga. Hadi utoe kafara ndipo uweze kufanikiwa.
Mganga, mimi nipo tayari kwa sadaka. Maana hata sasa hivi yupo katika mfungo. Nahitaji hata maombi yake yasifanikiwe.
Mary, kwenye haya maisha ili ufanikiwe unapaswa kumwamini Mungu na si binadamu kama wewe. Njia unayoipitia wewe si sahihi hata kidogo. Cha kukushauri, murudie muumba wako. Na si kwamba labda nazungumza hivi na namaanisha kitu gani, hapana. Ila ni vile ninavyokuona una changamoto nyingi, alafu najaribu kufanya kitu ambacho sio sahihi kabisa kwenye maisha yako. Rudi kwa Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Na sikulazimishi uamini maneno yangu. Ukiona yana umuhimu kwako, unaweza ukafanya kile ambacho nimekushauri. Lakini pia ukiona sio muhimu kwako, unaweza ukapitia hiyo njia unaoona kwako ni sahihi. Nikutakia usiku mwema Mary.
Nasikiaga waganga wana majaribu mengi sana. Itakuwa hili ndo jaribu. Huenda ananipima imani. Sitorudi nyuma, naendelea kusonga mbele.
Ni vyema kama unatambua. Kesho saa 6 inatakiwa uje ukiwa na sadaka yako iliyokamilika. Unaweza ukaenda.
Yaani baba, bosi, mashundu. Yaani mwaka huu tusipojenga gorofa wateja wanatupata juu na lifti. Shwa! Wanatukuta huko juu.
Kamdomo hapo. Kamdomo.
Samahani.
Nataka unifuatie mchanga kwenye njia panda 4 zinazozunguka huu mji.
Sawa. Sasa mimi ungenipa tu ili pembe niondoke nalo dakika 2 tu. Shwa! Shwa! Nikifika pale kama kimbunga, wa! Narudi nalo.